Huenda tatizo la mafuriko ambalo limewahangaisha wakazi wa Namanjalala kwa muda mrefu likakabiliwa kufuatia hatua ya serikali kujenga kingo kando ya mto Sabwani ambao umekuwa ukivunja kingo zake na kusababisha mafuriko makubwa. Serikali imetumia shilingi milioni 40 kukarabati eneo hilo tangu mwaka 2017 na inapania kutumia shilingi milioni 15 kukamilisha mradi huo. Mafuriko katika baadhi ya maeneo ya Namanjalala katika eneo bunge la Kwanza yamekuwa kero, huku wakazi wakitaka serikali kuendelea kuweka juhudi za kukarabati kingo nyingine ili kuzuia hasara na vifo vinavyoweza kuepukika.
Zinatumia yale maeneo yalikuwa kitambo yanafurika katika ukulima wakati wa kiangazi. Kwa sasa tunapozungumza, mto Sabweni uko chini kidogo, lakini vijana wanafanya pumping ya maji kupeleka mashambani mwao. Nimeona kuna watu wanapanda miti kwa embankments katika zile base za dikes. Huo ni kuharibu dikes zetu, kwa sababu tuna weaken zile embankments, na kuna uwezekano kwa yale mafuriko yakija, mto Sabweni maji yakitoka kule Mount Elgon yatakuja yapate nafasi kuanza kuharibu zile dikes zimetengenezwa.
The major problem here is flooding. And these floods comes when there is long rains during the months of June to August. And the water splits out and affects the constituency or the farmers of this place.
Nimekaa hapa zaidi ya miaka 20, lakini hii maji imeniadhiri.
Na huko Machakos ni kwamba zaidi ya wafanyabiashara 4,000 wa mboga na mazao ya shambani mjini Machakos.